Na uamuzi huo umeshuhudiwa na msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Bwana Sisti Nyahoza, alikuwepo tangu mwanzo wa ajenda hiyo mpaka mwisho. Matokeo yakawa kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura walikuwa 423. Wajumbe waliosema hawaungi mkono upande wowote, yani kuabstain, walikuwa 5, ambao ni sawa na asilimia 1.2. Kura za hapana ambazo zilipinga uamuzi wa kamati kuu zilikuwa 5, ambazo ni sawa na asilimia 1.2. Na wajumbe waliokubaliana na uamuzi wa kamati kuu kwamba ilifanya uamuzi sahihi wa kuwavua wanachama walikuwa 413, sawa na asilimia 97.6. Kwa hiyo uamuzi ni kwamba Baraza Kuu limekubaliana na uamuzi wa kamati kuu ya chama na limeendeleza uamuzi ule wa kuwavua wanachama wa Chadema. Hatua itakayofuata, katibu mkuu ataandika barua rasmi kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumjulisha uamuzi huu wa Baraza Kuu. Kwa hiyo swala hili sasa litakuwa mikononi mwa spika, naamini baada ya kesho, kwa sababu hatuwezi kupeleka barua usiku huu. Baada ya hapo tutakuwa limetoka mikononi mwa chama, kwa sababu hawana tena nafasi ya kukata rufaa. Mamlaka ya rufaa yao ilikuwa mwisho ni Baraza Kuu. Kwa hiyo hawana ngazi nyingine ya kwenda. Kwa hiyo kwa upande wa chama tumemalizana nalo kwa utaratibu huo.
Nyinyi kama Chadema mtapeleka wabunge wengine 19 au mtaendelea na nia yenu ile ya kususia?
Swala la kuteua wabunge wengine au kutokuteua wabunge wengine ni uamuzi utakaokuja kulingana na hii michakato mingine. Kwa hiyo hilo leo hatujalifanyia uamuzi, na mjue mchakato wa kuteua wabunge unafanywa na kamati kuu ya chama. Leo hapa nilikuwa naeleza maamuzi ya Baraza Kuu la chama.
Lakini mkurugenzi, tangia asubuhi wakina Halima Mdee, wakina Bulaya walikuwa wanaandika au kwenye status zao wakionyesha kwamba maamuzi tayari yalikuwa ishafanyika. Hapa walikuwa ni kama wanakuja tu kuthibitisha kwamba walikuwa washapokea barua kwamba hawapo ndani ya chama tena, yani kwamba kufukuzwa wanachama.
Sasa hilo la barua za kwamba walipokea barua kutoka kwa nani?
Na ndio maana nimekuuliza niweze kupata majibu kama mlioandikiwa barua kabla hawajafika hapa.
Barua walishaandikiwa barua baada ya uamuzi wa kamati kuu kuwavua wanachama, na ndio maana wakatumia barua hizo kukata rufaa kwenye Baraza Kuu. Kwa hiyo kama wanazungumzia barua za kipindi cha kamati kuu ni sahihi, lakini Baraza Kuu halijawahi kuwaandikia barua kwamba limeshasikiliza rufaa zao na kumaliza.
Vipi iwapo ofisi ya spika itakataa kutambua maamuzi ya chama ya baraza kuu?
Sasa hilo siwezi kulikuwa mtabiri kwa sasa, tuache tuone nini kitatokea. Tumpelekee kwanza taarifa rasmi, na spika alishakiri hadharani kwamba anasubiri maamuzi ya Baraza Kuu la chama. Baraza Kuu la chama ndio hili limefanya maamuzi, tutampelekea maamuzi ya Baraza Kuu.
Labda kuna mbunge Aida Khenani ambaye ni mbunge wa jimbo na alishinda kwenye ule uchaguzi kwa matokeo 2020. Yeye hajawahi kuchukuliwa hatua zozote, ingawa yeye alienda bungeni kinyume na msimamo wa chama wa kuzuia wote walioshinda au waliotangazwa kwenda bungeni. Kwa nini Aida anarukwa, kina Mdee wanashughulikiwa?
Chama hakijawahi kuweka msimamo huo kwamba walioshinda wabunge na madiwani wasiende kuapishwa. Hatujawahi kuweka huo msimamo hata mara moja.
Lakini hamtambui matokeo ya 2020, walioshinda wakienda inakuwa kama mnatambua tayari.
Swala sio la kutambua au kutokutambua. Swala ni kwamba hawa wabunge tuliowafukuza leo hawakuwahi kuteuliwa na chama chetu. Hawakuwahi kuandikiwa barua na katibu mkuu wa Chadema. Katibu mkuu wa Chadema hakuwahi kujaza fomu namba 12C akaipeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo wao wanajua fomu walijaziwa na nani, waliteuliwa na nani, ndio maana tumefanya huo uamuzi. Swala la kwamba tunatambua matokeo ya uchaguzi, hatutambui matokeo ya uchaguzi, huo ni mjadala mwingine, na ndio maana mpaka sasa hakuna mahali tumesema hatutambui uwepo wa rais. Hatujawahi, kama chama hakijawahi kutoa msimamo wa namna hiyo. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanazungumzwa huko mtaani, lakini kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulivurugwa, hiyo ni kweli, na hata leo Baraza Kuu limepokea taarifa rasmi ya uchaguzi wa mwaka 2020, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hakukuwa na uchaguzi bali ulifanyika uchafuzi.
Na swala la kugushi ni jinai, na hatua zote ambazo mnategemea kuzichukua kwa ajili yao kutoka mshabaini kwamba wamegushi.
Tuliwaandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua tangu mwaka jana mwezi Novemba, tukawataka watuletee fomu zilizowafanya wakawateua. Hiyo barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi mpaka leo hawajajibu. Kwa hiyo tume ndio mkiwauliza hilo swali kwamba Chadema tunasema waligushi, wao walete zile fomu ili tuweze kuzitumia kama ushahidi kwenda kwenye vyombo vingine vya uchunguzi.
Labda baraza kuu la leo limejadili kuhusiana na swala la kupokea au kutokupokea ruzuku ambayo mmeisusia kwa muda mrefu.
Halijawa kwenye mjadala huo kwa sababu baraza kuu hiyo sio kazi zake. Kwa mujibu wa katiba yetu, sio kujadili kupokea au kutokupokea ruzuku, sio kazi za baraza kuu la chama.
Ni kazi za nani?
Ni kazi za vyombo vingine kama kamati kuu ambayo inasimamia bajeti ya chama. Baraza kuu linapitisha bajeti, linaituma, linaagiza kamati kuu yake ikatafute fedha. Kwa hiyo leo hakukuwa na huo mjadala kwa sababu sio sehemu ya ajenda za baraza kuu la chama.
Asante.
Nawashukuru sana, asanteni sana.